Nataka kujua hususani sekta ya elimu, shule za msingi na shule za sekondari zimepimwa, na je, zimepewa hatimiliki ili maeneo yale yasivamiwe na wavamizi waliozoea kuvamia maeneo yaliyo karibu na shule za msingi na sekondari?
Shule zote zilizoko katika mji wa Tunduma zimeshapimwa. Nafikiri tuna shule za msingi 30, tuna shule za msingi 46 na za serikali. Zote tulishazipitia na zote tulishazipima, lakini upimaji unakamilika kwa hatua. Kuna zingine bado, lakini kimsingi shule zote tulishapitia kuzipima.
Serikali imejikita sana katika kujenga vituo vya afya, hasa kila kata iwe na kituo cha afya. Lakini wataalamu wetu wamekuwa wakifika katika maeneo yale ambayo tayari yameshapangwa. Niombeni waheshimiwa madiwani, hili ni swala la ushirikiano. Pale unapokuwa na mpango tayari kuna sehemu ambapo umeshajipangia kwamba tunaweka kituo cha afya, wataalamu wapo, tuweze kukutana, wataalamu waende, hata tukitaka kwenye vikao vyetu watafika ili watupe ushauri.
Kama kuna diwani kwenye eneo lake ana eneo la kujenga kituo cha afya, wito tunahitaji hayo maeneo, mje hapa ofisini kupitia wenzetu wa ardhi tuweze kuyatambua maeneo hayo, tuanze mikakati kwa ajili ya kuangalia nini cha kufanya kwa ajili ya miradi hiyo. Swila.
Gharama ya upataji hati miliki ya viwanja vya makazi, viwanda na biashara. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Gharama ya hati inatofautiana kutegemea na matumizi ya kiwanja na ukubwa, ikiwa ni kiwanja cha makazi au makazi na biashara au biashara kamili, na inategemea na ukubwa kama ni medium, low ama high density. Kwa hiyo zina range kuanzia kuna wakati unaweza ukapata kiwanja kwa kulipa gharama jumla kuanzia 90,000, 100,000, 200,000 na kitu kwenda mpaka juu. Kwa hiyo inategemea na ukubwa, rate kwa square meter. Nadhani mheshimiwa kama atahitaji zaidi ule mchanganuo, tunaweza tukaonana naye nikampatia akaujua kwa undani zaidi. Asante.
Asante kaka.
Meneja wa TARURA aweze kujibia nitajibu linalofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Chakwa Chindi ni barabara ndefu sana kwa halmashauri yetu. Kwa hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa kidogo na bajeti, lakini kwa mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao kuna mkandarasi atafanya kazi ya kujenga makaravati laini kama 6 hivi pamoja na kukarabati madaraja yote, kwa sababu madaraja yale yana hali mbaya sana pale chini. Kwa hiyo mkandarasi huyo atafanya kazi hiyo, lakini kwa neema tulioipata tumepata milioni 300 kwa mwaka wa fedha 21/22. Kwa hiyo tutatengeneza ile barabara kwa kilomita 10 kwa kuweka changarawe. Kwa hiyo tatizo hilo litakoma kabisa.